Bwana bwana bwana.
Yeah.
Zuchu.
Mama mama
Zuchu. Zuhura.
Zuhura anazidi kutuaibisha sisi.
Unajua nikwambie kitu?
Naam.
Huruma sio malezi kaka.
Nakubaliana na hilo.
Huruma sio malezi, alafu huwezi kujua watu wameanzaje.
Kwa kweli.
Yaani huwezi kujua watu wameanzaje.
Ndio maana nani bwana, mimi kila siku nasemaga kwamba swala zima la mahusiano ya mtu na mtu Nyamaza.
usipende kuingilia. Yaani hivi yatakutokea ukiwa puani. Ukiwa puani. Yaani yatakutokea puani, yatakutokea puani.
ukiwa Mwanzo bwana alikuwa analia. Mwanzo alikuwa analia
kuna kitu fulani hivi, ngoja nikwambie.
Mimi misoa kwanza kuumiza wanatendwa matajiri, sembusemi wa sifuri.
matajiri Haya Sisi tukalia pia tukasema da, kweli huyu kaka huyu muuaji.
ndo alichokuwa anakisema. Tulimwonea huruma sana ndugu.
Tukasema basi, yani sisi tunataka tukamteka tukamficha sehemu.
Inatosha.
Tukamwambia Zuchu kwamba Zuchu kama vipi roga?
Inatosha. Ila kaka, huruma sio malezi. Unajua kuna kitu kimoja nimekifanyia experiment.
Kitu gani hicho ndugu yangu?
Nikakiona.
Kitu gani hicho?
Hivi siku za karibuni mitandao ilichafuka sana. Mange Kimambi akarudi on trending. Nadhani unakumbuka.
Ila Mange na yeye.
Lakini
kilichonizidi kunichanganya.
Naam.
Eti anakuja tena kusema kwamba umechezewa
ukimaliza kwenu. Sasa kuna kitu anakuambia hivi kwenye kale kamstari.
Atuachani kisa
ujinga. Yaani mwanzo ilikuwa ni
sisi ndo wajinga.
Sawa, tunashukuru Zuchu. Sisi kuanzia sasa hivi hatukuonei huruma.
Yaani unajua pambana. Yaani wewe umeshaamua kupambana. Pambana tu na maisha yako.
Apambane, apambane tu kwa kweli. Na sisi Zuchu lia utalia, utanyamaza, utalia, utanyamaza. Hivi unajua watu waliokuwa wanamsupport Zuchu kwamba achana naye huyo, hafai huyo, fanya nini?
Sasa hivi wanaonekana wanafiki.
Na kawasemea wote, anamwambia, "Wa eti fanya kwanza achane na wewe."
Sijajua.
Sasa kuanzia leo Zuchu, lia.
Acha nimpe makofi yake.
Uwawa, nyanyaswa.
Nimpe makofi yake tena kwa mara ya pili.
Mpe tena mara ya mwisho.
Mama.
Wewe hatushirikiani na wewe tena.
Anyway, bro. Asante sana Zuhura Othman Kopa. Wewe ni mwanamke na nusu, mwenye moyo wake wa kitofauti. Nataka nianze na maombi.